Naitwa Esther Azizi Shebe, ni mjasiriamali kutoka kata ya Goba, manispaa ya Ubungo, kutoka katika kikundi cha Goba Mushroom Zone. Mimi ninalima uyoga, tuko wamama sita, tunalima uyoga, lakini pia tunaongeza thamani kwenye zao la uyoga kwa kukausha uyoga mkavu. Tuna uyoga wa unga, huu ni uyoga mbichi ambao ndo process yetu ya kwanza, uyoga ambao tunaulima wenyewe, tunaukausha kwa wa uyoga mkavu, lakini tunaenda kuweka unakuwa wa unga. Tunaongeza thamani kwa kutengeneza achari. Hii ni achari tokanayo na uyoga. Tuna biskuti hizi zinazotokana na unga wa uyoga, lakini pia tuna keki. Hii ni keki ambayo tumetumia unga wa uyoga. Pia tumetengeneza na waini. Hii ni waini inayotokana na zao la uyoga, ni waini nzuri kabisa inayosaidia kwenye mfumo wa chakula.
Kwa majina anaitwa Ali Saidi, natokea Maji Matitu. Kilichonivutia kuja maeneo ya Sabasaba kuja kuona biashara zinazoendelea, huduma na sana sana kuhusu hizi bidhaa hizi unazoziona hizi karafuu na nini hizi nini uyoga nini, nimefurahi sana na nimekuja kuona kuhusu banda la Mikumi kule wanyama.
Kwa majina naitwa Aisha ni Godwin, ni afisa biashara manispaa ya Ubungo, lakini pia ni mratibu wa maonyesho haya ya Sabasaba Exhibition. Tuko hapa kama washiriki ambao tumeshiriki maonyesho haya ya 48 ya Sabasaba. Tunawakaribisha watu mbalimbali ambao wanakuja kutembelea katika maonyesho haya, lakini vile vile wasikose kuja kutembelea katika banda letu la Ubungo. Maonyesho haya ni ya tofauti kwa ukizingatia maonyesho ya miaka iliyopita. Maonyesho haya kwa mwaka huu tumeleta bidhaa mbalimbali na bidhaa hizi ni za utofauti kwa maana ya unique products. Tumeleta bidhaa kama korosho, kuna peanut butter za korosho. Wengi tumezoea kuona peanut butter za karanga, lakini manispaa ya Ubungo tuna wajasiriamali wabunifu wameweza kutengeneza bidhaa za peanut butter ya korosho. Pia kwa namna ya pekee manispaa yetu ni mojawapo ya manispaa ambazo zimefaidika na mkopo wa 10%. Tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fursa kwa wanawake na kuwezesha manispaa kuweza kutoa hiyo mkopo wa 10%. Kwa hiyo wajasiriamali wetu wengi na asilimia kubwa ya walioshiriki hapa ni mojawapo ya wanufaika wa mikopo hiyo.